Na baba yetu Mchungaji Cryson Munisi. Ni muda mrefu umepita, almost kuanzia mwaka 2008 toka tukiwa wabinti wadogo na vijana wadogo ambao tulikuwa hatujitambui wala hatujielewi, lakini kupitia maono ambayo alikuwa nayo baba yetu mpendwa Mchungaji Cryson Munisi, alituona, akatufuta mavumbi, akatutia moyo na akaamini kwamba ndani yetu kuna vitu vikubwa ambavyo leo hii vimeonekana. Na kwa wakati ule ilikuwa ni uhalisia kwa kila mtu ambaye alitutazama, alituona kama watoto ambao hatujiwezi na wala hatukuwa na nuru yoyote. Lakini kiukweli kupitia maono ya mchungaji wetu tunashukuru sana. Tuna mengi ya kuzungumza na mioyo yetu imejaa shukrani, mioyo yetu imejaa machozi mazito, maneno mazito ya shukrani ambayo hatuwezi kuyazungumza yote. Na tupo vijana wengi takriban 120, isipokuwa sisi ni wachache. Wenzetu wameshindwa kushiriki kutokana na sababu mbalimbali. Tukaona tusishindwe kukamilisha jambo hili hata kwa uchache wetu. Na tuna maneno machache ambayo tumeyaandika, kwa sababu tungesema tuzungumze yangekuwa maneno marefu ambayo yangeweza kumaliza siku nzima hata mwaka. Ila kwa machache mazito ambayo tumeyaandika, naomba niyasome kama ifuatavyo. Ifuatayo ni risala fupi kutoka kwa vijana wa mchungaji wetu mpendwa Cryson Munisi. Ndugu mchungaji, baba yetu mpendwa, wageni wetu waalikwa pamoja na ushirika kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee sisi kama vijana wa mchungaji Cryson Munisi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa neema na rehema kwa kutupigania na kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Pia tunalishukuru kanisa na usharika wa Fuka kwa wakati ambao ulikuwa ukiongozwa na kusimamiwa na baba yetu mpendwa Cryson Munisi, ambaye pia alikuwa msimamizi na muongozaji wa kituo cha huduma ya mtoto na kijana TZ0 242. Tunashukuru shirika la Compassion Tanzania kwa kujitoa kulea na kukuza watoto wenye uhitaji. Tunawashukuru watendakazi wa kituo cha huduma ya mtoto na kijana, walimu na walezi, bila kusahau wazazi na washirika wote kwa ujumla. Ndugu mchungaji wetu mpendwa, wageni waalikwa na washirika wote kwa ujumla, tumekutana leo hii katika sherehe hii kubwa ya shukrani. Mioyo yetu imebeba machozi ya shukrani, mioyo yetu imebeba machozi ya furaha yasiyoweza kuelezeka. Tunakumbuka wazi miaka hiyo ya nyuma tulivyokuwa tunakabiliwa na changamoto nyingi za maisha, wakati ambao tulionekana kama watoto wasio na mwanga wala mwelekeo wa maisha. Lakini kupitia maono na maatamio ya baba yetu mpendwa Cryson Munisi, aliweza kutushika mkono na kutunyanyua kutoka mavumbini na kuing'arisha nyota iliyokuwa imefifia. Tukaonekana wapya wanaofaa katika jamii. Tunakushukuru sana. Mbali na kutupa thamani katika jamii, alitufundisha umuhimu wa elimu, kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu mkubwa na mdogo na kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa kushirikiana na walezi wetu kwa wakati ule, baba yetu na mchungaji wetu Cryson Munisi alikuwa kama mzazi wa pili kwetu. Alituongoza na kutupa moyo wakati tulipokuwa tunamhitaji zaidi. Hakutuchoka kwa wakati wowote ule. Tunaamini hivi tulivyo leo ilikuwa ni ndoto, lakini kupitia malezi na mafunzo bora uliotupatia kwa kushirikiana na walezi wetu na mke wako mpendwa, imewezekana. Tunashukuru sana na tunajivunia nyie sana. Ndugu baba mchungaji, ni wazi kwamba hakuna tunachoweza kufanya kama sehemu ya malipo kwa kazi kubwa na ngumu ulioifanya kwa kutulea tulipokuwa hatujitambui. Tunakuahidi kuzidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde, akubariki wewe pamoja na familia yako. Kumbuka daima tunajivunia wewe, Kwani kupitia moyo na mikono yako ya malezi umeweza kuzalisha walimu, umezalisha waandishi wa habari, umezalisha wafanyabiashara, wahasibu na madaktari. Kwa ujumla tunasema kwamba kazi yako ilikuwa njema, hata sasa bado ni njema. Pia shukrani zetu haziwezi kukauka ndani ya mioyo yetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia mbali na haya maneno mafupi tuliyoyaandika, tuliona kwamba tuwe na kitu cha alama ambacho tutaweza kukabidhi mbele ya huu usharika. Hata kama kwa sasa haudumu kuna usharika wa Fuka, tunaamini kwamba hata katikati ya huu usharika tunaweza tukafanya jambo ambalo litawapa watu mwanga na kuona kwamba baba mchungaji kuna watu ambao waliwashika mkono na aliwasaidia. Kwa hiyo tuna zawadi nyingi, isipokuwa tutamkabidhi tuzo mbele yenu washarika kama ishara au kama ngao ambayo atakuwa anaisoma kile atakapokuwa. Atakuwa anatukumbuka na kujua kwamba kuna watu ambao waliwashika mkono na waliwasaidia na hatimaye tumefika mbali kwenye haya maisha.
Na wakati ule kulikuwa na shida ya vijana wakimaliza, wakienda hapo form 2 wakifeli wanarudishwa nyumbani, huna cha kufanya. Binti mmoja, baba na mama wakawa wamekufa, alafu akawa anazunguka kutafuta chakula cha wadogo zake wawili. Yule binti anapotafuta chakula cha wadogo zake wawili akakutana na kijana, akamwambia ili ampe tena, alikuwa na kaduka, ili ampe mchele sijui nusu kilo, akubali hayo wafanye. Sasa kilichotokea, yule binti by the time wanacheza cheza na yule kijana ndio anavunja ungo, nasema akapata mimba, binti kidogo. Mama wawili wakamtunza, na wakumbuka wale wa mama, anaitwa Mama Maimu Akusuria na mwingine Mama Ntuku. Wakamtunza huyo binti huko kwa siri huko ndani, ikafika mahali wakashindwa. Wakaja kwangu, kaambia mchungaji, tunakuambia siri hii. Kwa fulani alikufa baba na mama. Yule mtoto ana shida kubwa, amekutana na kijana, amempa ujauzito. Hatujui tunafanya nini. Sisi tumejitoa toa, tumefika mahali tumeshindwa. Ikabidi niende huko. Tukaenda kumwona yule binti. Ilibidi tutulie kidogo, maana ni mdogo na ameachwa na wadogo zake wawili. Tukasema lazima tufanye kitu. Kaenda usharikani, nikakusanya kama hivi tu, nikakusanya vyakula nikampelekea. Alafu nikaita wayatima wote waliokuwa usharikani wakati ule, wakaja 120 siku moja. Ilikuwa ngumu kweli. Kwa hiyo tuna shida kubwa namna hii. Ndio tukaanza klabu ya yatima pale Fuka. Tulipoanza klabu ya yatima tukaona haitoshi, wale walikuwa wanarudishwa form 2 tuwatafutie kitu. Tukaanzisha darasa la ufundi cherehani na kompyuta. Tukamsomesha binti mmoja, mama mmoja anaitwa Mama Baraka, Dar es Salaam. Tukamsomesha kozi mbili ya cherehani na kompyuta, ili akija asaidia hawa ambao wanarudishwa nyumbani na wanapata hizi changamoto. Anafanya kazi nzuri mpaka leo yule binti yuko pale Fuka. Bwana asifiwe.
Na waingiza darasani, wanasoma, wakitoka na wapa cherehani, anaenda nacho nyumbani. Nimemalizana na yeye. Na tuliwapa wengi tu. Baadaye shirika la nani likatukuta, la World Vision, wakaja kunisaidia kuwapa na vyerehani na nini na nini. Tukaona haitoshi, bado elimu yetu iko chini. Tukaanzisha shule ya English Medium miaka 2007, 2006, 2007. Nikaanzisha shule ya Fuka English Medium, ambayo hiyo nimeita watu wote, lakini yatima nikawaingiza huko kwa siri wakasoma bure. Ndio hawa hapa. Bwana asifiwe. Hawa wanalipa ada, hawajui kinachoendelea, lakini wale yatima na wale wa mazingira magumu ninayowafahamu wakaingia wakasoma bure. Sasa ndio wanasimama hapa mbele yangu leo. Sikujua nafanya kitu ambacho mnaweza kusimama mbele yangu. Basi karibuni, kama mna neno mseme kwa haraka. Hawa basi wako 180 mikoa mbalimbali na wamepata kazi, na mimi nashangaa wana kazi. Huko nina walimu wa vyuo vikuu, ukienda chuo cha Sauti Mwanza utamkuta. Huko nina nini, wanasheria. Huko nina waandishi wa habari, kama huyu ni mwandishi wa habari wa Channel 10, ukiwa na habari unampa. Wewe umesema ni mwalimu uko wapi? Maana sijui sasa.
Mwalimu sekondari Mwanza.
Sekondari Mwanza. Mwalimu wa sekondari Mwanza. Na wengine ni wanamuziki. Mtu aliyenisaidia mmoja yuko hapa, Collins Lema, alikuwa analetaga vyakula vya yatima kule Fuka. Mkitaka kamuulizeni, yuko hapa, nimemuona. Mimi.
Okay. Hii tuzo ina maneno mafupi ambayo tuliyatoa kwa moyo kwa kweli. Tulikuwa tunaandika tunafuta, tunaandika tunafuta. Lakini mwisho wa siku tukayapata haya, tuyasome kama tulivyoandika. Appreciation Award, a beacon of hope. Pastor Cryson Munisi, you have brought hope and love into many lives of children. May God continue to bless you. Tukampa na mstari wa Biblia, James chapter 1 verse 27. Pure relation and unfilled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unsupported from the world. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Licha ya tuzo ambayo tumeitoa kama alama na kumbukumbu, tuliandaa pia zawadi kwa kushirikiana na wenzetu, tumewawakilisha, na hii ni zawadi kwa ajili ya Christmas kwa baba mchungaji, lakini pia ni zawadi kwa mama. Naamini watazipokea kwa upendo. Wenzetu ambao hawajaweza kufika siku ya leo wanawapenda sana. Tuna furaha sana, tunatamani kulia lakini tunajikaza, ila kwa ambao umefanya kwenye maisha yetu, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunajivunia wewe, kila hatua ya maisha yetu tunakukumbuka na tunajivunia sana.
Tena Idi uko wapi?
Samuel yuko Sunday school, kama ameshatoka karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikifurahi na nalia, nikikasirika napata nguvu. Sasa nimekosa nguvu na hata hatujui tuseme nini. Sikujua sana nilichokuwa nakifanya miaka hiyo kwamba watakuja kutokea watu wanaoweza kufikiri walifanyiwa kitu, lakini ni kweli hali ilikuwa mbaya sana katika eneo lile. Umaskini ulikuwa mkubwa wa aina fulani. Pale tulikuwa na jengo la kanisa la wavu tu, wale wanaofahamu wilaya ilikuwa pale, lakini Mungu alitupa hayo maono kwanza ya kuanza na wale ambao walikuwa wanasumbuliwa, wanateswa, wameachwa. Mungu akatupa neema ya kuanza nao, na tuliwatafuta, na baada ya kuwatafuta tukawaingiza kwenye klabu ya yatima. Lakini tukaja kugundua tusipofanya kitu kitakuwa mbaya. Tulikuwa tunachanga kalamu na madaftari kanisani tunawapa, na hasa tulipokuwa tunawapa wengine hawaendi kwa sababu hawana usimamizi mzuri kule nyumbani. Kwa hiyo tunagawa kalamu na madaftari, wengine wanaenda wanaacha huko. Basi ikatokea wazo kwamba kwa nini tusianzishe shule kabisa ili tuwaone, tuwamiliki hapa hapa. Ndipo tukaanzisha Fuka English Medium. Wakati ule English Medium haikuwepo ukanda ule kabisa, na tukawaingiza hawa ambao walifikiriwa hawatapata elimu, tukawaingiza na wengine hawa ambao wangelipa ada, lakini hawa wakaingia kusoma bure kule ndani, na ilikuwa shida kidogo, na ilikuwa kwa shida kidogo, maana usharika unajitahidi kufanya kitu, wafadhili wachache wanatusaidia, wahasibu wakija wanapiga hesabu ya wanafunzi wako 300, 400. Kwa hiyo wanataka kuona ada hiyo, hawajui kule ndani kuna yatima 180 wanaosoma bure. Mpaka tulipoweza kueleza tukaeleweka, lakini tulijua tukisema hovyo wanaolipa ada wanaweza wakaleta shida, kumbe tunalipia watu wengine ada. Kwa hiyo tulienda kama kwa siri kuwasaidia vijana hawa. Sikujua nilikuwa nafanya jambo kubwa hivi. Hawa wakasoma, na wale walikuwa narudi form 2 wale waliingia kwenye ufundi cherehani na kompyuta, na tukawapa virahani wakaenda navyo. Na kuna wanaokumbuka wanaleta mpaka sukari leo nyumbani. Sasa sikujua na ninyi mlikuwa vitutu sana, mlikuwa vidudu, mngeweza kufikiri haya yote. Lakini sisi tulifanya tu kama wajibu na kusaidia watu, na lugha tuliyokuwa tunatumia pale tunabadilisha kizazi. Kwa kizazi cha maneno na umbea, hakuna nini, tulitumia neno lazima tubadilishe kizazi kwa kuwapa wale ambao walifikiriwa hawatapata elimu wapate elimu bora. Sasa nasikia furaha kweli. Labda nisomee hapo waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na mimi nawinda lile neno linalosema sina furaha iliyo kuu kama hii, kama kusikia wanangu wanaenenda vizuri. Naomba unisomee haraka ule neno. Mpe maiki. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na huu ni ujumbe wako kwa wanafunzi wote wale ambao mmeshirikiana nao kutuzawadieni.
Waraka wa tatu wa Yohana mlango ni mmoja tu, mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Wa 4.
Naam,
Neno linakwambia basi.
nianze wa kwanza.
Anza wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Mzee Gayo mpenzi, nikupendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Amen.
Nisaidieni kumpa makofi. Huo ndio ujumbe wenu kwenu, Omega, Mramu, wote hao mnajua mna grupu yenu, warushieni kama shukurani zetu. Labda kabla sijamaliza, mama anaweza akasema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kulia kabisa. Kwanza niliwaacha wadogo sana, nimewaona ni mabinti wakubwa kuliko hata wa kwangu, na namshukuru Mungu sana. Nilishangaa nikashtuka kumwona Omega ni mdada na Beatrice na wale wengine. Sisi tulifanya tu yale yaliyotupasa kufanya kama neno la Mungu linavyosema. Sisi ni watumishi tusio na faida, tulifanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Kwa hiyo utukufu tumrudishie Mungu wetu. Amina.
Lakini ninafurahi kwa mafundisho niliyokuwa ninawapa. Nitoe tu ushuhuda wa huyu binti. Walileta wachawi nyumbani kwao, wakachinja mbuzi, ikabidi kila mtu ale ili bibi apone, ili bibi apone. Kwa mafundisho tulikuwa tunawapa pale kanisani, huyu alichomoka akaja akikimbia nyumbani kwangu usiku, akaniambia, baba, wanataka nishiriki mambo ya uchawi. Amekuja mtu kutoka huko sijui ni Mowo, wamechinja mbuzi, kila mtu amegawia nyama, mimi nimekataa. Nikamwambia na usile, njoo hapa nisikie mtu atakayekugusa. Hebu mpeni Mungu atukufu hata kwa. Na ameendelea kusimama imara, alikuwa ananishuhudia. Niliwafundisha kumtolea Mungu fungu la kumi. Sijui kwa nini hamkuweka au hamtoagi tena. Mnatoa eh? Mngeweka na hiyo mlijifunza. Kwa hiyo usharika uliendelea kwa wale walipokuwa wanakutana mwezi mara moja, wanatoa fungu la kumi na usharika unabarikiwa kule ndani. Bwana asifiwe. Hatukuangalia yatima tu, wajane tuliwapa ng'ombe na ng'ombe mmoja angerudisha, alafu nitampa mjane mwingine. Tulikuwa na kikundi tulianzisha kinaitwa Nsia, waliishi na kwa matumaini. Nikisema hivyo mnajua sio? Hawa tuliwapa mbuzi wengi, na mbuzi wangerudisha mmoja tuwape wengine, tukagawa na kuku hivyo hivyo. Usharika ukawa na baraka kutoka umaskini wa kutupwa, tukapata baraka nyingi sana, na hata tukajenga jengo ambalo hatukufanya harambee. Kuna mtu anaifahamu ile jengo la Fuka pale? Hatukufanya harambee yoyote, ni Mungu alikuwa anaachilia baraka zake. Na ukienda Fuka, nenda kule nyuma walikosoma hawa sasa, ndiko kuna hiyo Fuka English Medium. Mungu akatubariki tukawa na mawazo, tukajenga madarasa bila kujua tunapataje hela. Ninaamini hata Mungu anaweza kufanya hivyo hapa Kingereka. Sasa mzee, nisaidieni kuwashika wanangu mkono. Yaani ukiwa na wanangu ukinichokoza tu mimi nawaambia changamkeni na huyu mzee. Mzee kiongozi, saidie kuwashika mkono kama una neno la kusema, na Mlaki atawaombea hao watoto walioko hapa na walioko huko. Kama una neno zungumza na kushika.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa waumini wenzangu, mimi kuna kitu kimeingia moyoni kiasi kwamba napata hata machozi. Kusikia historia nzima hii ya kwa kweli inanisisimua sana. Wanangu